Naibu wa Rais, waziri wetu Aden Duale na viongozi wale wengine wako hapa. Watu wa Garissa, salamu alaikum. Alaikum salam tena. Kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa kutoka Kibwezi, na tumefurahi kuja hapa na naibu wa rais kwa sababu tulipashwa habari kwamba kina mama na wafanyabiashara wa hapa sokoni walipata hasara kwa sababu ya kuchomekewa na moto. Kwanza nataka nikiwa kiongozi wa Kibwezi niwapatie pole wale wafanyabiashara wote ambao mali yao ilichomeka kwa sababu hiyo janga haikuwa iliwaletea gharama, na ni vizuri kama viongozi tuseme pole. Pili, niseme kwamba mnajua pale mbeleni Rais William Ruto alikuwa na naibu wa rais ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwagawanisha Wakenya. Akiamka asubuhi anasema kwamba nyinyi watu ya Garissa kura yenu ni kidogo, hamna shares na hamfai kupata maendeleo katika nchi ya Kenya. Saa 7 anasema nyinyi watu ya Garissa kura yenu ni chache, hamfai kupata maendeleo, hamfai kupata kazi katika nchi ya Kenya. Akifika jioni kazi yake ni chuki. Ndio tukaangalia kama bunge tukiongozwa na hao viongozi wetu, tukaona kwamba Kenya haiwezi kuendelea na naibu wa rais ambaye kazi yake ni kugawanisha Wakenya. Tukapeleka mswada bungeni tukamuondoa, ndio watu wa Garissa waweze kupata maendeleo. Nyinyi watu wa Garissa mnasema tulifanya vizuri, tulifanya vibaya, tulifanya vizuri, tulifanya vibaya, na ndio tukapata naibu wa rais ambaye yuko mbele yetu hapa leo, Profesa Kithure Kindiki, ambaye kazi yake ni kupeleka maendeleo mbele na kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu mahali tumefika katika nchi yetu ya Kenya, tunataka umoja wa taifa, tunataka Wakenya wote wajihisi kwamba ni Wakenya. Hakuna Mkenya ambaye ni Mkenya zaidi kushinda Mkenya mwingine. Ya pili, mumetaja hapa maendeleo mengi, mkasema barabara zinaendelea hapa Garissa, mkasema kwamba maneno ya afya ikiongozwa na Duale inaendelea.